Talaka si jambo la kuchezea. Talaka sio chumvi bwana, ikawa kila wakati unaonjaonja tu. Talaka sio asali ya kurambaramba tu, mambo kidogo tayari niache, niache, nipe talaka yangu, ikawa ndio tabia yako. Tabia mbaya hii. Pana baadhi ya wanawake wako hivyo, unafikiri sitoelewa mimi? Niache uone, kuna vidume vanisubiria. Anakupina mkwara pia, anakutia mkwara, anamfanya mtu anakuwa mnyonge, kwa sababu ashaona huyu mume hata niseme niache mara elfu aniache ngo. Ashajua umbuzi wangu huyu mwenyewe ninazurura naye, mnadani ataenda kwenye banda, ataingia, kama ni kuchinja anachinjwa, na mchuna ninavyotaka, kijimbuzi changu hichi nakichezea. Pana baadhi ya wanawake washajua. Subutu, kuna baadhi ya wanaume mwambie maneno haya kupumbavu, niache, unayo ya uso tayari unayo, tena akapitiliza tatu, nikuache tatu, hata kujua uko hedhi, hata kujua uko kwenye tahara, labda hata kujua umejichanganya. Na wengine wavuka mipaka kabisa. Sasa ninakuacha wewe na mama yako na baba yako, ukoo wenu wote. Wako hao vidume hao, usije ukajaribu zungumza mengine bwana. Sasa talaka sio mzaha, sio jambo la kuonjaonja, haifai kuyazungumza maneno hayo kila wakati. Mkizozana kidogo, niache. Kwa nafikiri kwetu mimi sipendwi, mimi sijauzwa, niache nirudi kwetu. Kwanza kwetu wananitamani kweli, mama yangu kila siku ananiambia tumekumisi, pengo lako halijazibika. Akwambia hivyo mwanamke, niache niende kwetu. Wewe mbona mama yako hayuko kwao, yuko kwake? Wewe una akili? Huyo mama yako anayekwambia njoo bwana huku, pengo lako halijazibika, mbona hayuko kwao? Wewe jiulize swali, mbona yuko kwa baba yako? Mbona na kwao wanako? Mama yako amekaa kwenye ndoa yake ameichunga. Wewe unafikiri baba yako hana maudhi? Unafikiri hawagombani? Baba yako ni swahaba, kwamba hakuna mzozo? Mama yako anavumilia ndoa yake. Usiwe mjinga wewe, ushakuwa mkubwa na nyumbani kufanyaje? Ndio kwenda kugombana na kaka zako sasa kule nyumbani, kwenda kutayarizwa, ndoa imemshinda, kaja kuletea gugu hapa. Wanasema umeyataka. Kaka zako wako nyumbani pale wenyewe wametulia na mama yao pale. Wanaume wanachelewa kuoa, au pengine wanaoa wanaleta wake majumbani, mara nyingi ni hivyo. Sasa ukijipendekeza unakwenda kupata gugu pale, kuwa mpishi, muosha vyombo, saa nyingine upigwe. Ndoa imekushinda na sisi tutakunyoosha hapo, usituletee jeuri. Kama ni ulimpanda kichwani mume wako, sio sisi. Wachezea ngumi za kaka zako wako hao. Sasa hebu tulia katika ndoa yako. Tabia ya kudai talaka imekuwa ni fashion hivi sasa kwa wanawake. Nataka niwaambie hivi, hiyo sio tabia ya Kiislamu. Na kama unadhani hiyo ni fashion, wewe bado mshamba tu, mshamba kabisa. Wallahi, mtu asiyejua dini na mafundisho ya dini mshamba tu, hata kama umezaliwa katikati ya magorofa. Ujanja na umjini ni mtu kuheshimu dini. Huyu ndio mwanamke bora bwana, mwenye kuheshimu sheria. Mwanamke ana maamuzi, hana shida yoyote, hana kasoro, Hata akiachwa anaoleka, watu wanammezea mate. Maadhalika anaheshimu ndoa yake, anamuheshimu mume wake, wala hakimbilii kudai talaka za kijingajinga. Hawa ndio wanawake.